Vyama viandae sera kwamba kwenye nafasi ya kamati kuu tunahitaji kwenye wings za chama vijana kama mwenyekiti na katibu, basi makamu wake, kwa sababu vyama vyote makamu mwenyekiti na katibu na naibu katibu hawaingii kwenye vikao vikubwa zaidi ya mkutano mkuu. Kwa hiyo tunahitaji walau uwakilishi wa asilimia kadhaa, asilimia kadhaa kwenye wanawake, asilimia kadhaa. Utakuta kwenye wajumbe labda ni 60 wa kamati kuu au wa baraza kuu ambao wanapiga kura, utakuta kuna wajumbe zaidi ya 10 na kitu ambao wanatoka kwenye makundi ya chama, vijana, wanawake na wenye ulemavu. Mkiungana, mkipandisha sauti zenu, mkijenga hoja, unakuta makundi yenu wale vijana wenu, wanawake ambao wako pale wanaweza kupenya kwenye michakato. Kwa hiyo hicho kifungu hakijawekwa, na tumependekeza sisi vijana wachambuzi walau kwenye kifungu cha 10 sikiongeze kwamba vyama sasa vilazimishwe kuwa na sera ya ushiriki wa lazima kwenye nafasi za maamuzi, hasa wajumbe wa mikutano mikuu kuwe na idadi ngapi ya makundi haya, kamati kuu kuwe na idadi ngapi ya makundi, baraza kuu kuwe na idadi ngapi ya makundi. Lakini elimu ya uongozi tunasema haijawekwa kwamba ni lazima vyama sasa viweze kupewa unani kwamba kuandaa vijana kuwa viongozi, kwa sababu bila kufanya hivyo tunakuwa na watu ambao uwezo wao ni mdogo, hawawezi kwenda kusemea maswala ya maendeleo ya watu kwa sababu hawajaandaliwa. Wanaibuka wakati wa uchaguzi, watu wenye fedha basi wanaenda. Kwa hiyo tulionelea kwenye eneo hilo kwamba kwenye vyama kuna ili ombwe. Lakini kwa nafasi za uongozi wa juu, mwenyekiti, basi kama mwenyekiti ni umri mzee, basi makamu wake awe ni kijana. Kama katibu mkuu ni umri mzee,
Kwa maana hapo nazungumzia wale kwenye nafasi za juu, manake za uongozi ndani ya vyama vya siasa,
iwe ni sera, isiwe ni sheria itaji kuwe na sera. Alafu mwenyekiti
manake walazimishe vyama vya siasa kufanya hivyo.
actually ni yes, kama tunahitaji ushiriki na miaka 35 wapo ambao wenye uwezo, na kwa mfano viongozi wengi wenye viti ni wazee actually ni miaka 60 na kadhalika. Kwa hiyo unavokuwa na makamu wako ambaye ni kijana kwenye umri ambao unaenda mpaka miaka 10, 15 unaenda kustaafu, ushaandaa succession plan kwamba huyu sasa ameshaiva kuongoza taasisi. Lakini tukiwa na wazee wote, uwezo nao unakufikiri unapungua. Na kuwasemea sasa masuala ya vijana huwezi kuyakuta anasemewa kwenye vikao vya chama, kwa sababu wanaosimamia decision makers ni wazee, wala hawana influence na masuala ya vijana. Hawana influence na masuala ya agenda ya vijana. Kwa hiyo tulionelea hivyo wala kuwe na sera ambayo inataja kwenye vikao hivyo vya maamuzi kuwepo na idadi au percentage fulani ya ushiriki, idadi ya vijana au ushiriki wa makundi, lakini walau kwenye nafasi zile za juu iwekwe wazi, walau mwenyekiti akiwa umri, basi makamu wake ni kijana, ni wakati pia wa kuandaa pia katibu akiwa kwenye labda umri kwa kuwa na mchanganyiko, kwa tutasaidia ushiriki, kwa sababu hili ndio kundi kubwa ambalo linajenga taasisi pia. Yes.
Na katika kulitazama hilo pengine, kwa sababu nyinyi ni NGO na mko kwenye vyama vya siasa, mengine unawezekana ni jukwaa kumrazi ambalo mko kwenye vyama vya siasa, watu wa vyama vya siasa, azaki, wajasiriamali wote kwa ujumla wake mmeangalia.
Sisi ni jukwaa.
Yapo yale ambayo yanahusu masuala ya sheria, yapo yale ambayo yanahusu labda ya kikanuni, lakini yapo ambayo kimsingi inawezekana inahitaji tu elimu ambayo pengine inawezekana imekosekana kwenye jamii ama kwa baadhi ya viongozi kwenye vyama vya siasa au hata kwa vijana wenyewe na wao wenyewe kujitambua kwamba wana haki ya kufanya moja mbili tatu. Yale yasiyohusu sheria, yale yasiyohusu kanuni, yasiyohusu taratibu kadha wa kadha, yakahusu elimu tu ya kiutendaji, mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnatatua hilo ombo?
Kwa maana umeulizia kwenye engo ya
Nyinyi sasa kama jukwaa la vijana au wachambuzi
tuna actually tunafanya uchechemuzi. Tunafanya uchechemuzi, tunaita makundi mbalimbali ya vijana, tunajenga kwenye masuala ya uongozi, na nadhani hata mwaka kesho kwenye uchaguzi pia nadhani kutakuwepo na program pia za kuandaa za kukutana na wagombea wa serikali za vijiji na mitaa mathalani, wanaotia nia kwenye nafasi ya ubunge na udiwani, vijana kuwajengea uwezo, kuandaa kuweza kucompete vizuri, kuweza kushindana na kufanya vizuri.
vijana, lakini
Kwa hiyo sio masuala mengine ambayo ni ya tunajitolea, maana yake tunafanya volunteering.
Tunajitolea, tunajengea uwezo walioko kwenye azaki za vijana wanafanya hivyo, sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa wanafanya hivyo, na tunakutana na makundi tofauti tofauti, tunaita, tunakutana nao, tunajengea uwezo na kadhalika. Lakini tunafanya dialogue mbalimbali kuhamasisha vijana. Nimekuambia wiki ya vijana tumeshiriki kamilifu kule Manyara kuweza kufanya dialogue na conference kubwa kuhamasisha vijana kushiriki kwenye michakato. Ni sehemu pia ambayo tulikuwa tunaitumia kama kutoa elimu kama volunteer jukwaa la vijana wachambuzi.
Ukiacha kupeleka maoni yenu bungeni, pengine kwenye kiti cha spika na mwingine kama hayo, mmefikiria kukutana na wabunge hawa ambao tunasema wanajitambulisha kama wawakilishi wa vijana?
Yes, nadhani tarehe 19, nadhani 18, 19 tutakutana na wabunge Dodoma, hasa vijana ambao wale wanajitambulisha kwenye kundi la vijana ili kuweza tushaandaa rasimu ya mapendekezo yetu na nimekuonyesha pia. Kwa tutaenda kuwakabidhi, tutaenda pia kumkabidhi hata spika, tutakabidhi hata wizara inahusiana na masuala ya vijana, kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya sheria na katiba, tutakabidhi mapendekezo yetu. Lakini pia spika, bunge likishatangaza public hearing, tutaenda kupeleka mapendekezo yetu orally kuweza kuyazungumza. Yes.
Kwa ujumla sheria, miswada hii unaitazamaje?
Kwanza kuna positive kubwa sana hasa kwenye mswada wa tume ya uchaguzi, kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa mara ya kwanza kuna mswada ambao uko separate, ambao ni mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao walau unaainisha, haujamezwa na miswada mingine huko ndani, yani huko unajitenga, huko unajitegemea.
Haujamezwa na miswada mingine.
Kwa tunaona ni mwanzo mzuri na tunaipongeza serikali pia kwa kuweza kusikiliza maoni na kuweza kuamua, lakini bado mswada wa tume unataja tume ya uchaguzi, lakini kama kweli dhamira ni ile ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, unajua kauli pia inaumba pia walau kuwe iitwe walau tume huru ya uchaguzi. Watu wakishasikia tume huru, hata wale watendaji wakisikia tume huru ya uchaguzi, hata unakuja mgombea ni wa chama X ni wa chama Y, ukija yani ukielezea tume na haya, kwa sababu neno linaumba, hii ni tume huru. Kwa hiyo itakuwa maelekezo na kule kuwa na wasiwasi na kuminywa itakuwa inakosekana, kwa sababu lenyewe linajitangaza tume huru ya uchaguzi. Yes, kwa hiyo tunadhani wanaweza tume yes, kuwa iitwe tume huru ya uchaguzi.
Kwa hiyo isiishie kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi peke yake.
Yes, inaweza kuakisi kwa kiasi kikubwa pamoja na mapungufu yake ambayo yapo kidogo, lakini inaweza kuakisi hata wale watendaji wakafanya kazi kwa uhuru, kwa uwazi, na kufanya kazi kwa ground ambayo ni free and fair katika michakato yote ya uchaguzi.